Huduma ilikuwaje kuwaje?
Ah, okay. Asubuhi mi wakati wa kuondoka Prisca aliniaga kweli kwa bwana, mi bwana nimepata mwaliko sehemu moja inaitwa nani, inaitwa Kongowe Vikindu huko kuna kanisa linazinduliwa. Kwa hiyo aliniaga kwamba naenda Kongowe, kuna kanisa linazinduliwa, kuna mchungaji anahitaji waimbaji 15, ila sisi kwa haraka tukipatikana watano, ngoja twende. Nikamwambia sawa, kama umelizia haina shida, nenda mke wangu, nenda kaimbe. Unaona, kwa hiyo ameniaga vizuri, ameondoka vizuri. Mimi na desturi Prisca huwa nampigia simu kila saa 1 ikifika lazima nimpigie simu.
Saa 1 usiku.
Saa 1 lazima mwambie bwana, vipi, mbona nani, wapi hiyo? Ananiambia bwana, labda nimekwama, nipo kwenye foleni foleni, lakini nipo njiani. Haya, okay, basi najua anakuja, yupo njiani. Lakini cha kushangaza siku hiyo imefika saa 1, kila nikimpigia simu yake kwenye simu simpati, kila nikimpigia kwenye simu simpati. Ikafika saa 2 na nikamchekicheki pale hapatikani. Ilipofika saa 3 nikawa na wasiwasi, huyu mtu mpaka sasa hivi simpati kwenye simu, shida iko wapi? Nikitizama mtu hata wa karibu mwenye namba yake ya simu kama naweza nikamtafuta nikamuuliza huko na Prisca, sina. Ikabidi nikaekaa. Ilipofika sasa saa 4 nikawa nimeamka sasa, nafikiria huyu mtu mpaka saa 4 hii bado hajaonekana hapa ndani, shida iko wapi? Unaona, baadaye nikasema sina jinsi. Nimekaa kama saa 5, saa 5 kama na nusu, kuna mama mmoja ni mchungaji alikuja akanigongea mlango, hodi, nikamwambia karibu. Akaniambia bwana, hapa bwana kuna nani, tumekuja kumcheki Prisca. Nikamwambia Prisca bwana alienda Kongowe huko Mbagala huko kuimba, lakini bado hajarudi. Akaniambia oh bwana, hapa bwana tuna habari za Prisca lakini sio nzuri. Huyu mtu inasemekana amepatwa na ajali. Sasa amepatwa na ajali, akasema tunavyosikia hivyo. Kwa hiyo akaambia bwana, wewe badilisha nguo tuondoke twende hospitali tukamfuatilie kule. Unaona kweli nataka mimi kubadilisha nguo tuondoke, ananiambia bwana, kuna message mbaya nimeipata hapa, Prisca kafariki. Akasema mama, hivi hicho kitu unachozungumza vipi? Au umetumwa kweli? Niliweweseka kama nikawa kama nimepagawa kidogo. Lakini akasema hapana, ndio hali halisi ilivyo, nimepata message hapa. Kwa kweli dada, wakati huo nilikuwa kama ni mtu ambaye mwenye pressure, niliweweseka kwa muda, lakini baadaye nikachukulia ni hali ya kawaida. Kweli usiku kweli nimekaa mawazo mengi, sijalala mpaka asubuhi. Ndio kweli asubuhi kumekucha, tumefuatilia kwenye tokeo, tumemkuta mwili wa Prisca uko Kongowe, uko ndani ndani kwa Mkuranga. Tumemkuta hospitali Prisca kalala kanani pale, ameshahifadhiwa. Basi tumefanya maarifa, tumemleta amana.
Na mazingira labda ambapo ulikuwa, mazingira ya kifo, labda kujaribu kuchunguza yalitokana na nini?
Ile pale kwa haraka haraka, manake tulibahatika kwetu tukafika mpaka kwenye ile bajaji ambayo ilikuwa amepata naye na ajali pale kituoni. Yule kwa maelezo ambayo tumeyapata pale, wanadai kwa yule wa nani wa ile bajaji kwamba aliingia yani kwa spidi kwenye main road, ile barabara kubwa, bila kuhakiki huku na huku. Kwa hiyo akaingia mazima, kwa kuna gari inakuja mwendo wa kasi sana. Unaona? Ile gari ilikuwa inakuja mwendo wa kasi, inamaanisha yule akajua kabisa hapa hii gari nitakutana nayo ana kwa ana, ikabidi ajaribu labda kusave ile gari haikwepe. Katika kusave na yeye mwenyewe alikuwa yuko moto. Basi inasemekana ile bajaji ikapinduka. Kupinduka ndio inasemekana kwamba wale wengine wale mmoja huyo akawa naye hali yake mbaya na yule mwingine naye hajaumia sana, inasemekana asharuhusiwa, ila nani upande wa Prisca kwa kweli inasemekana alikufa pale pale, hakufika popote.
Sawa, pole sana.
Bwana, asante sana.
Ningetamani kufahamu kipindi cha uhai wa Prisca mlishije, maisha yenu yalikuwaje, kama mke wako alikuwa ni mtu wa namna gani?
Prisca katika kuishi kwetu kweli tumeishi naye vizuri, na ilifikia kipindi labda Prisca ambacho mimi nilibahatika ni mke ambaye alikuwa tunaweza labda tukapishana kidogo, alikuwa ni awekei, yaani mkipishana kidogo dakika 2 Ameflash. Yaani alikuwa awekee labda unaweza ukapishana naye hapa akakasirika mpaka jioni au mpaka kesho. Hiyo mke wangu alikuwa nayo. Yeye alikuwa mnaweza mkapishana hapo kauli kidogo, bwana hivi na hivi, mimi bwana sijapenda hivi na hivi, lakini hapo dakika mbili hizo tena mnaongea vizuri. Alikuwa aweki tofauti na yule ambaye mtu unaweza ukapishana hapo mpaka kesho amekununia. Prisca alikuwa yupo hivyo. Alikuwa ni mcheshi tu.
Mmebahatika kupata watoto wangapi?
Na tumebahatika kupata watoto watatu.
Na wako hapo.
Wapo wote.
Sasa tumeona hapa wamefika wachungaji, waimbaji. Ningetamani kufahamu kwa hili mlichukuliaje kwa kuja waimbaji wengi marafiki wa mke wako, umelichukuliaje hili?
Hili bwana nimelichukulia ni jambo la heri zaidi kwamba kuishi na watu vizuri, na yani kwa kweli nimechukulia labda kuishi na watu vizuri ndio leo unakuta kama hivi watu wamejitokeza kwa wingi. Na maana kama Prisca alikuwa aishi na watu vizuri, kama angekuwa aishi na watu vizuri isingetokea hivi public ya watu namna hii. Ila alikuwa anaishi na maana watu vizuri, na huko makanisani alikuwa muhudhuriaji mzuri, na ndio maana imetokea mpaka sasa hivi kuona hivi watu tofauti tofauti wanakuja, wengine siwafahamu, lakini nimewafahamu kwa huduma hii ya Prisca.
Mzuri.
Hilo kwa kweli namshukuru Mungu.
Ai, sawa, tumesikia kwamba alipata ajali huko. Je, yule mchungaji wa kule mpaka sasa hivi hajafika? Naona kidogo watu wanaongea kwamba iko vipi, ama amewasiliana naye mchungaji ambaye alimwalika.
Hapana, yule mchungaji ambaye alimwalika kwa jana pale nilionana naye na yeye akatoa maelezo yake kwa Prisca alivyofanya tu huduma, alivyotoka pale ndo naye alipigiwa simu kwa bwana, wewe dada ambaye ameimba hapa na wale wenzie wawili wale bwana wamepatwa na ajali mbaya sana, lakini Prisca amefariki. Toka pale yule mchungaji kwa kweli sijamuona hapa toka asubuhi. Sijajua, labda anaweza akatokea baadaye kidogo.
Sana mpaka sasa hivi mna muda gani na Prisca kwenye harusi, kwama kwenye mmeishi kwa muda gani mpaka sasa hivi?
Mpaka sasa hivi Prisca labda kwa haraka haraka ni miaka karibu takriban kama 19 mpaka 18 inafika.
Na utaratibu uko vipi kwa mazishi?
Kwa mazishi nadhani sasa hivi toka jana tuseme inaendelea michango. Na leo vile vile itakuwa kwenye process ya michango. Kwa kesho sasa asubuhi ndio naona tutaelekea kule Amana, ina maana kila kitu kitafanyika kule. Kinachofuata hapo ni kuaga na kuanza safari ya kwenda kumhifadhi.
Wapi mnaenda kumhifadhi?
Tunaenda kumhifadhi Iringa, kijiji moja kinaitwa Luhuru.
Okay, cha kumalizia.
Cha kumalizia mimi nasema asante kwa watu jinsi walivyojitokeza, na washukuru sana, waendelee kuwa na moyo huo huo.
Nashukuru sana.
Haya, asante sana.